Miongoni mwa sababu mojawapo kubwa sana ambayo inawasababisha watu wengi sana ambao wako kwenye field ya civil engineering, aidha ni wanafunzi walioajiriwa au ambao wanatafuta ajira au wale ambao wamejiajiri kwa kufanya shughuli za ukandarasi, kushindwa kufikia kuyapata matokeo yale ambayo wanatamani kuyapata au kupata michongo ile ambayo wanatamani kuyapata, sio kwa sababu labda hawana pesa, sio kwa sababu labda hawana ujuzi, au sio kwa sababu labda hawajui kazi, na kwa wale wanafunzi labda sio kwa sababu labda GPA zao ni ndogo, ila sababu mojawapo kubwa inayowasababisha washindwe kufikia pale wanapotamani kufikia ni kukosa connection. So ndani ya video hii tutaenda kujifunza hatua kwa hatua jinsi ya kujenga network au connection zenye faida kwako wewe kama civil engineer. Na anaposema network au connection namaanisha mtandao wa watu ambao wanakujua na wewe unawajua, ambao wako kwenye vitengo au wako kwenye mahali fulani ambao watakusaidia wewe kwa namna moja au nyingine kukupa taarifa ambao wewe peke yako usingeweza kuzipata kama ungekuwa wewe kama wewe, lakini pia kukuonesha fursa ambazo wewe kama wewe binafsi usingeweza kuzijua kwa kukosa network au kwa kukosa kufahamiana au kujuana na hao watu. Lakini pia ni watu ambao wanaweza kukushika wewe kutoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine. So kama huyu ni wewe, hakikisha una pay attention kuhakikisha unajifunza hatua kwa hatua njia kuu tatu ambazo ni rahisi zaidi za kukusaidia wewe kujenga network na connection ambazo zitakuja kuwa na faida kwako wewe mbeleni. Haijalishi aidha ni mwanafunzi, umeajiriwa, unatafuta kazi au umejiajiri kwa kufanya kazi za ukandarasi. So pay attention mpaka mwisho. Nikukaribishe kwenye channel hii ya The CivilEngineers Hub, channel ambayo ni maalum kabisa kwa watu wote ambao kwenye professional civil engineering na profession zinazoingiliana na hiyo. Ndani ya channel hii tunazungumza ujuzi wa ajira, lakini pia tunazungumza ujuzi wa kazi, technical skills ambazo ni muhimu makazini, lakini pia tunazungumza hatua kwa hatua jinsi ya kujiajiri, lakini pia tunazungumza ujuzi wa uwekezaji kwa upande wa watu wote ambao kwenye kada ya civil engineering. So kama ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha una subscribe. So njia ya kwanza ya kujenga connection hii tunasema ni volunteering au internship. Njia hii ni specific kwa wale wanafunzi ambao wanakuwa wamemaliza au wametoka vyuoni. Basically tunafahamu kabisa unapokuwa umemaliza au umetoka chuo na umeingia mtaani, hauna mtu ambaye anakujua au hauna mtu ambaye anakufahamu wewe. Huwezi ukaja ukaingia tu kirahisi mtu akakupokea, kwa sababu hamna mtu anayeamini kwenye uwezo wako, hamna mtu ambaye anajua kama unajua. So njia rahisi kabisa ambayo itakusaidia wewe kujenga connection, lakini pia kujenga connection na kujenga network au mtandao wa watu ambao watakuja waje kuwa msaada kwako baadaye ni kupitia njia ya volunteering au internship, kwa sababu ni njia ambayo haikugharimu wewe hata shilingi 10 yoyote, ila unachotakiwa kufanya unajitolea, yani unafanya kazi kwa kujitolea au unafanya kazi kwa malipo madogo. Sasa ukitumia njia hii inakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu watu watakupokea, lakini pia kwa sababu wanakuwa wakufahamu wala hawajui uwezo wako, kwa hiyo ndo nafasi yako ya kuonesha vyote ulivyokuwa navyo, ya kuonesha kila kitu ambacho unakijua, uaminifu wako, ujuzi wako wa kazi, utendaji wako. Sasa kwa sababu unapokuwa umevolunteer, baada ya kufanya hivyo kwa muda wa miezi 4, miezi 5, miezi 6, unakuwa unaendelea kujenga connection na watu mbalimbali. Kwa sababu unapokuwepo pale ni kwamba unapokuwa una volunteer, unapokuwa unafanya internship kwenye hiyo taasisi ambayo wewe uko, tunasema ni kama unakuwepo huko sokoni. Kwa hiyo wafanyakazi wapo watakujua, lakini pia watu wengine ambao wanajihusisha na hiyo taasisi kutoka sehemu mbalimbali wanapofika, wanapokuona wewe hapo, pia wanakuwa wanaona utendaji wako. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa, hata in case ikitokea umeondoka na huduma yako ilikuwa nzuri au unavyovifanya vilikuwa umevifanya kwa ustadi na kwa hali ya juu, kwa hiyo unajikuta hata mtu mwingine akifika pale akikukosa na ulishawahi kumfanyia kitu chake, kwa hiyo atauliza, kuna fulani hivi alishawahi kuwepo hapa, vipi nampataje? Kwa hiyo kwa sababu ulikuwa uko pale, umejenga network nzuri na watu wa pale na umejenga connection nzuri na watu wa pale. Kwa hiyo fursa kama hizo zinapokuwa zinatokea, basi maana yake ni watu rahisi kukutafuta na kukwambia bwana, sehemu fulani kuna 1 2 3 hivyo. Kwa hiyo ni njia ambayo nashauri sana kwa watu ambao wanakuwa wamemaliza na watu ambao wanaanza kuingia kwenye industry, kwa sababu haiwakosti wao chochote, lakini pia ndio njia rahisi zaidi ambayo ina least resistance kuwasaidia wao kuingia kwenye industry, lakini pia kuwasaidia wao kuingia kwenye soko la ajira kwa ushindani mchache. Kwa hiyo kupitia hii utajiimarisha vizuri na utajenga network na mtandao mkubwa wa watu kwa muda mchache tu. Kikubwa unatakiwa uweke jitihada na bidii zote ambazo zinafanyaje, ambazo zinatakiwa. Njia ya pili tunasema ni sasa, hii ni kwa watu walioajiriwa, kwa watu ambao wanajishughulisha na kazi za ukandarasi direct, yani tayari wenyewe wapo kwenye industry, sawa?
Tayari wenyewe wako kwenye industry, wana level fulani ya power, wanafahamika au wanajulikana kwa kiasi fulani. Sasa kwenye njia hii ya pili, maana yake tunasema ni kuattend, tunasema zile professional conference, meeting, seminars, workshop au gathering. Let's say labda kwa mfano wewe ni mfanyakazi wa serikali, sawa? Umeajiriwa na baada ya kuajiriwa labda baadaye ukaja ukatamani labda ukasema mimi natamani kuja kufungua kampuni yangu labda ya construction firm. Sasa unapokuwa umefungua construction firm, unahitaji kufahamiana na mtandao wa watu, unahitaji kuwa na network ya watu ambao watakusaidia wewe kupata kazi kwenye taasisi mbalimbali. So unapokuwa umeattend let's say labda hizi conference, meeting, seminars, workshop au gathering, kwa mfano let's say labda tuchukulie ile ambayo labda inakuwa ni ERB annual meeting. Kule utakutana na watu wenzako ambao wako kwenye hiyo industry, ambao wako kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hiyo mta exchange mawasiliano, mtapeana taarifa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kiasi cha kwamba kesho na kesho kutwa wewe unapokuwa umerudi kule ulikokuwepo, maana yake inakuwa ni rahisi kwamba hata ukiwa unahitaji kitu chochote unamcheki tu mtu fulani, bwana nina moja mbili tatu na kampuni yangu, vipi naweza kupata kazi? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi zaidi mtu kufanyaje? Inakuwa ni rahisi zaidi mtu kukushika au kupata fursa, kwa sababu ulishajenga connection na ulishajenga mtandao kwa kuhudhuria matukio hivyo. Lakini pia kuna zile ambazo tunasema ni CRB annual meeting. Kwa kuhakikisha na zenyewe pia unakuwa unahudhuria, unakutana na makandarasi wenzako ambao utabadilishana nao network, utabadilishana nao uzoefu, lakini pia utabadilishana nao hata hivyo fursa mbalimbali ambazo zinapatikana sehemu hiyo ambako ufanyaje, ambako uko. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hiyo wewe kama mwanafunzi hakikisha unahudhuria zile conference, workshop za EAT, lakini pia ERB, lakini pia na hizo za CRB zitakusaidia kujenga connection hiyo ambayo itakuwa ni pana zaidi na itakusaidia wewe kukufungulia milango mingine ambayo wewe binafsi usingeweza kufanyaje, usingeweza kufika. Na njia ya tatu tunasema ni reaching out, asking and direct inquiry. Yaani unachotakiwa kukifanya hapa, kama let's say labda umefeli kufanya volunteering, si ndio? Labda ukaja ukawa umefeli kwenye njia ya pili ile ya kuattend hizo conference, workshop, labda meeting, seminars. Njia ya tatu ya rahisi unachotakiwa kukifanya ni kuuliza na kuanza kutembea, kufuatilia mwenyewe moja moja. Unauliza kwa watu unaowajua. Hivi kama jamani nahitaji kupata kitu fulani au nahitaji kumuona mtu fulani, unamuona nani? Hivyo. Kwa hiyo kwa kuenda kwenye makampuni binafsi, kwa kuwatafuta watu binafsi mmoja mmoja ambaye unakuwa unamjua na unayemfahamu. Lakini pia hata wale ambao hawafahamu ukiwauliza watakuwa wanakusaidia kujua kwamba kitu fulani kinapatikana hapa, kitu fulani kinapatikana hapa. Kwa hiyo unapokuwa unauliza na wenyewe wanakuwa wanakuconnect na wanakuconnect kwenye sehemu zingine zile nyingine zote ambazo hata hujawahi kufanyaje, haujawahi kufika. Lakini pia hata kwenye ile circle ya watu wako uliokuwa nao pia unaweza ukawauliza, hata kama sio wataalamu wa kitu fulani au sio wataalamu kwenye hiyo field ambayo wewe uko. Ukiwauliza wanaweza wakakwambia, bwana kitu fulani kinapatikana wapi? Wanaweza kushauri, kitu fulani bwana huwa kinakuwepo sehemu fulani. Kwa hivyo ndo the way unavyoweza ukajenga nini? Hivyo ndo the way unavyoweza ukajenga connection. Kwa hiyo nimesema njia ya kwanza ni volunteering au internship, njia ya pili kuhudhuria tunasema zile professional meetings, seminars, workshop, lakini pia na conferences. Na njia ya tatu ni reaching out, asking and direct inquiring. Hii maana yake unakuwa wewe binafsi unachukua hatua kwa kwenda kuuliza kufanya nini hivyo, sawa? So naamini ndani ya video hii umejifunza. Kama utatamani kujifunza, kuna video nyingine nimekuwekea linki ziko mwishoni mwa video hii, au nimekuwekea kwenye description hapo, ikiwepo ujuzi wako ni pesa, hatua kwa hatua jinsi ya kuingiza pesa wewe kama civil engineer au civil technician, lakini pia njia nne za kutengeneza pesa kama civil engineer au civil technician, na video ya tatu wakandarasi, sifa ambazo unatakiwa uwe nazo wewe kama civil engineer au civil technician ili wakandarasi iwe ni rahisi kukuajiri wewe. So kama umeenjoy video hii, hakikisha una like, lakini pia una share ili wafikie watu wengi zaidi na wenyewe wakapate kufunguka. Lakini usiache kusubscribe ili kila mara makala kama hizi zinapokuwa zimetoka za kukujenga wewe zisikupite. Na kama utatamani kufanya kazi na mimi, unaweza ukanicheki kwa namba ya WhatsApp 0746 45 21 03. Lakini pia kama utatamani kupata mafunzo ambayo yatakusaidia wewe hatua kwa hatua jinsi ya kupata na kutafuta kazi hizo ziwe katika makampuni binafsi, kazi za serikali, lakini pia kujiajiri, kutengeneza pesa na kuanza uwekezaji kama civil engineer, link iko kwenye description hapo, hakikisha unapitia na unacheki. Nikutakia wakati mwema, bye.